Ni siku nyingine tena ambayo kuna vitu vingi sana vimetokea Bongo. Nikukumbushe tu kwamba hii wiki imekuwa wiki nzuri sana kwa sababu tumeona kuna event nyingi zimetokea, lakini pia kuna show nyingi zimefanywa, na leo tunakuletea ile album ambayo imetolewa na Makonde, nazungumzia Brother Rajabu. Wengi ukisema Rajabu hawamuelewi, wanamjua kama Harmonize.
Teacher.
So kuna vitu vingi sana ambavyo unatakiwa kuvijua kuhusu Harmonize, historia yake pia, lakini kikubwa zaidi na album ya High School. Sio peke yangu, nipo na Ngovi TZ.
Yeah. Ngovi TZ.
Kumbuka hii ni Top Level TZ ambapo unaweza kusubscribe kwa YouTube ni Top Level TZ.
Yeah.
Pale kuna button ya kusubscribe, chini yake kuna kasehemu ka button fulani via notification, bonyeza pale ili michongo yote iende sawa. Na nikukumbushe tu kwamba kwa Instagram pia ni Top Level TZ, YouTube ni hivyo hivyo.
Yeah.
So hii ni album ambayo utaenda kuifurahia, ni album ambayo tutakutajia ngoma zake zote, ni nani ameshirikishwa, ni nani ambaye yupo na unatamani kumjua pia. Tutakwambia ni mpaka saizi imeuza kwa kiwango gani, inapatikana wapi. Najua unaitafuta hapo ulipo, so stay with us alafu ujue kitu gani ambacho kinaendelea. Naitwa Masai Mfupi, mtu ambaye nasimama kwenye mic kwa siku ya leo, lakini sipo peke yangu, nipo na Ngovi TZ na hii ni Top Level TZ.
Yeah. Konde Boy Harmonize anazidi kukiwasha kinoma noma. Harmonize ameachia albamu yake High School, na moja kati ya albamu ambayo kwa muda mfupi inaonekana kufanya maajabu mazito. Ukipita kwenye Boomplay sasa hivi inaongeza, lakini pia Apple Music inafanya vizuri albamu ya Harmonize.
Sana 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 sana.
Albamu ya Harmonize, unaonaje mapokezi yake mpaka sasa hivi huko mitaani kwa watu walimwengu?
Nimejaribu kupita kwenye mitaa kadhaa, watu wanaitafuta sana kwa sababu hawajui inapatikana wapi, na imekuwa ni system ya wasanii baadhi wa Tanzania sasa hizi hawataki kutumia YouTube kama ilivyokuwa mara ya kwanza. YouTube haijawa ni sehemu ya kwanza kuweka ngoma zao, na tunajua kabisa Watanzania wengi walikuwa wanajua YouTube ndio sehemu ya kwenda kuchukua ngoma, lakini ambacho kimetokea sasa hizi Harmonize amefanya mapinduzi makubwa sana.
Yeah. Yeah.
Naweza kusema kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri ni Harmonize. Nikukumbushe tu kwamba Afro East ilikuwa ni albamu yake ambayo ilikuwa ya kwanza kabisa na ikafanya vizuri sana sana sana. Lakini this time amekuja na High School. Mtaani imepokelewa vizuri sana, japo watu wanashindwa kujua wataipata wapi. Ila mimi nikusanue tu wewe ambao unatamani kujua albamu inaipata wapi. Albamu ipo sehemu moja, tunazungumzia Boomplay.
Yeah. Boomplay. Nimeona asubuhi ameiweka YouTube, lakini sasa hivi YouTube pia inapatikana pia.
Naona YouTube anaposti moja moja, sio sawa kama alivyofanya Boomplay, kwa sababu ni Boomplay imetoka jana usiku, umeona, lakini mpaka muda huu tunaona kuna ngoma chache zipo YouTube.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na nikukumbushe kuna hii album, kitu cha tofauti ni kwamba wasanii ambao wamewashirikisha ni wachache sana, wachache sana.
Wachache.
Wengi tulikuwa tunategemea kwamba atawashirikisha Konde Gang wote labda.
Oh, yeah.
Ngoma zipo takriban 20.
Yeah.
Umeziona? Kwa kama kuna ngoma 20 inamaanisha kuna unyama sana humo. Na singeli zipo mbili.
Singeli mzee wangu.
Unajua wimba singeli Kiingereza?
Umeona Singeli?
Oh.
Unajua Harmonize wewe ameayusha sana. Nimeona ile Singeli kwa da. Sasa mchizi kafikiria nini kuja na Singeli ya Kiingereza? Hapo mwanzo mwisho yai mzee.
Unajua Kinata ndo msanii ambaye alikuja na singeli Kiingereza.
Eh. Yeah.
Lakini this time tumeona Harmonize amepiga yeye mpaka mwisho, alafu alivyoanza kuna sehemu moja ametaja Tanzania, yani ametaja kabisa Tanzania, like kama mzungu yani.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kuna hilo ambaye unasikiliza na unatazama clip this time, tunaweza kukwambia ngoma sehemu ya kuipata ni Boomplay.
Yeah.
Lakini Singeli this time imego international sana kwa sababu tumeona walioanza nayo waasisi wa hii walianza tofauti sana, na ilikuwa ni kama mziki wa kihuni, mziki wa mtaani sana.
Yeah.
Lakini Harmonize ameweza kuipeleka hii ngoma mbali sana sana sana, kwa sababu kuna baadhi ya clip zimeanza kutembea Instagram na ni wazungu wanaimba singeli, unajua, kwa sababu ni Kiingereza, kwa imekuwa simple sana.
Yeah. Kwa hiyo wazungu watacheza sana Singeli ya Harmonize.
Yaani sio kucheza tu, yani wataimba na kujirekodi juu. Unajua ukisema
Inawezekana wakawa wanazisikia zile beat na anavyoimba imba Kiswahili kwa hawaelewi huyu mziki gani.
hawaelewi yeye, lakini yes,
Kwa hiyo Harmonize amekuja kuwaelewesha sasa hichi kitu maana yake ni hivi, sasa inabidi watu wacheze hivi, waimbe hivi.
Wait, ana kwa sababu kama nakumbuka vizuri, Harmonize amefanya show kadhaa nje na alikuwa anaamsha. Sasa najaribu kufikiria akienda kufanya show ya Singeli.
Nje.
Unajua Singeli ile sijui kama tia chini, unajua ile vibe yake.
Vibe yake. Hapo iseme kwa Kiingereza sasa.
Kwa Kiingereza. Na Kiingereza unajua kina ladha yake kwenye Singeli kwa sababu inaita kitu cha tofauti.
Yeah.
Na naweza kusema kwenye hizi ngoma 20 ni kuna mapinduzi makubwa sana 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 sana.
Kwa tumeona hadi Sholo Mwamba naye yupo mule.
Yeah, katika wasanii ambao wamewashirikisha nimesema kuna wasanii kama watano hivi. Ngoma yake ya Singeli yupo na Sholo Mwamba. Hii ngoma inaitwa Kamaliza. Ngoma ya Kamaliza bwana. Mimi nilichoipendea bana, ameongelea ule Uswahili sana. Anakwambia mtu anajikuta amepanga chumba kimoja, anaona amemaliza. Kuna mtu amenunua AST, anaona amemaliza.
Amemaliza.
Kuna mtu anajiunga bando la buku wiki, anaona amemaliza, kati kuna watu wanatumia hizo bando za 10,000.
Amemaliza.
Hii ngoma kwenye albamu yake ni ngoma ya kama ya 5, yupo Sholo Mwamba pamoja na yeye, kwamba wasanii ambao wamewashirikisha, amemshirikisha Sholo Mwamba. Nikukumbushe wewe ambao unasikiliza Top Level TZ this time, Sholo Mwamba ni msanii ambaye anafanya vizuri sana na hajaanza jana wala leo. Kwa hiyo Sholo Mwamba kushirikishwa humu ataenda international, na Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapeleka wasanii wengi sana international. Tumeona kama Country Boy, kama Ibra, tumeona Angela, kama Ibra of course kwenye hii tour yake ya Ulaya ameweza kwenda naye. Kwa pongezi kubwa kwa Harmonize kwa sababu anawapeleka wasanii wengi wazuri, wasanii wengi wazuri nje.
Nje mipi? Yeah.
Na nikukumbushe wewe pia ambaye unatazama Top Level TZ, vitu vizuri ambavyo utavipata ni YouTube. Kwa hiyo kuna button ya kusubscribe hapo chini.
Yeah.
Na Ngovi, nimeona kulikuwa kuna ngoma ambayo yupo na Ibra inaitwa Mdomo.
Ibra pia ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo nimezisikia kwenye albamu ya Harmonize, nyimbo ambayo ameimba na Ibra.
Na Ibra anaenda, walikuwa Ulaya.
Ibra bwana anaenda sasa hivi. Safari tayari. Yeah.
Unajua, yani sio kusema anaenda, sema walikuwa Ulaya. Unajua amewacha wale machawa wake wengine afa akaenda na Ibra bwana.
Ibra mwanangu.
Ibra.
Ibra kuna kitu kikubwa sana amekiongeza ise. Hata kwenye uimbaji wake ukisikiza unajua kweli huyu Ibra amekuwa.
Oye, hii mdomo, unajua ukizungumzia mdomo, Ibra sio yule Ibra ambaye tumemzoea ujue. Huyu ni Ibra tofauti sana kwa sababu Ibra safari iwe hivyo.
Ibra safari.
Kwa hiyo wale mashabiki wa Ibra naona watakuwa na wakati mzuri sana na kwa sababu ya mazingira yao. Kwa hiyo nikukumbushe wewe ambaye una subscribe, hii ni sehemu pekee ambayo utapata taarifa nzuri. Na kumbuka hii tunazungumzia album ya Harmonize, namzungumzia High School. High School imekuwa ni jina la Kiingereza na lakini ndani pia tumeona kuna nyimbo za Kiingereza. Na high
Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nimekutana nayo comment nyingi sana Instagram. Nimeona comment zinasema kwamba albamu hii wengi ambao wataielewa ni wale ambao wataiona ni nzuri, ni wale kidogo ambao labda kwa sio kwenye Kiingereza, wale ambao kidogo kidogo ziko vizuri kidogo, lakini wale ambao kidogo hakuko vizuri kama watu wataiona albamu moja ya kawaida sana yani.
kwa nini wazungu wana Kiingereza hamna? Kwa nini? Wale ziko juu. Lakini hamna, mimi nasema kwa sababu gani? Unajua Harmonize ni teacher. Kwa kama ni teacher ni mwalimu. Kwa kama ni mwalimu nazungumzia high school. High school, mwalimu wa high school.
Mwalimu wa high school.
Na hata cover yake ukijaribu kuangalia kuna vitabu alafu kuna yeye amevaa amependeza. Kwa hiyo wale ambao mnahisi album ni kwa sababu ya watu ambao wana elimu, hapana. Kwa sababu kumbuka kuna ngoma za Kiswahili sana, umeona kama ambao nimekutajia hiyo Kamaliza ni ngoma ya Kiswahili sana. Yaani ni ngoma ambayo saizi ukipita mitaa mingi unaisikia. Kuna asubuhi nilikuwa napita Kariakoo, nimesikia inapigwa sehemu nyingi sana, lakini kama nilivyokuambia watu wanashindwa kujua wataipata wapi. Kila mtu akipita anauliza hiyo ngoma ya wapi? Hiyo ngoma ya nani? Naambia ngoma ya Harmonize. Ndio wanashindwa kuelewa. Mbona kama ameimba unyama sana. Kwa wale ambao mnahisi hii ni ngoma ya kizungu sana au albamu ya kizungu sana, mnakosea. Lakini pia kuna wimbo unaitwa Teacher.
Teacher. Wanadhani huyu watu wengi wanaijua sana hii. Teacher Konde.
Yani ukienda club alafu usisikie Teacher, hapana, yani hiyo club itakuwa bado hujaingia.
Hiyo ni nyimbo ya ngapi hiyo Teacher?
Ni wimbo wa 15. Teacher ni wimbo wa 15. Na tumekwambia hii album ina nyimbo 20. Kwa hiyo kama Teacher ni ngoma ya 15, mwalimu ameona aiweke mbali kwa sababu ana magoma makali sana. Naamini wale ambao wanaenda club, wanaenda sehemu za kubang, usiposikia Teacher mzee.
Hatari. Kiufupi ni kwamba album ni kali.
Yeah.
Album ni kali sana sana, yaani na ndio kwanza imetoka, lakini tayari ishakuwa na viewers wengi sana
Habari ya moto. Na sasa hivi itakuwa inaumiza sana watu vichwa.
sana.
Tunafanyaje hapa?
Oya, upande wa pili mimi najua wanapata shida sana.
Nimesikia mara kabla ya kutoa album, kutangaza siku ya kutoa album, Harmonize watu walikuwa wakisema kwamba kuna mtu hatatoa album mpaka Konde atoe.
Nani tena huyo?
Nasikia tu comment huko.
Hata yani nani?
Huyu yani yule jamaa hatatoa mpaka Harmonize ajue kaimba nini, katoa kitu gani.
Nani atoe tena? Nani atoe?
Si nani yule?
Nani?
Bwana, hebu watu wadondoshe comment yao hapa, tuambie ni nani huyo ambaye alikuwa anasubiri Harmonize atoe ili mradi na yeye tumsikie na nini ambacho amekifanya. Lakini tumesikia kuna wimbo mmoja Harmonize mule ndani amemtaja Simba na chui mule. Wimbo mmoja hivi amemtaja Simba na chui, anakwambia Simba akimuona tembo anachimba.
Sasa kama amemtaja Simba na chui, Simba yupi? Simba yupi? Simba yupi?
Anakwambia yule chui anaingilia bifu. Chui kumbe ni paka anaingilia bifu lisilomhusu.
Sasa ukizungumzia hivyo hapo umenikumbusha ule wimbo wa Ibra mara ya kwanza kabla kwenye albamu hii ambao anamsema sema mpaka rangi sio arudi kwa nane nane. Kuona mzungumzia chui yupi upande wa pili?
Ndo hapo sasa Harmonize hapo akafanya vipi hapo?
Si useme, wewe sema tu, hamna ambaye wewe onyesha comment yako afu tuambie ile chui yupi. Lakini kumbuka hii ni Top Level TZ, wewe ambaye hujasubscribe, uende kawa ni mara yako ya kwanza kusikiliza na kufuatilia. Kuna vitu vingi vizuri ambavyo unavipata hapa. Kwa hiyo cha kufanya hapo pembeni pana button imeandikwa subscribe. Ukibonyeza hapo kuna ka notification kapo kana pop out, yani kanatokezea juu hivi. Kwa notification kabonyeza, alafu kila taarifa mpya utakuwa unaipata.
Kwa wakati ze.
Kuna ngoma yupo na Angela inaitwa What Do You Miss.
Yeah.
Unajua Harmonize humo kuna nyimbo nyingi za Kiingereza. Kuna hiyo, kuna Turn Up, kuna Sorry, kuna Wishes. Kuna ngoma nyingi za Kiingereza humo ujue.
Alafu sasa hivi ukisikiliza Afro East na hii High School utaona kuna sasa hivi Harmonize ni tofauti yai la Afro East na yai la High School. Hili kweli ni high school.
Hii ashakuwa teacher.
Ndugu yangu anateleza.
Ashakuwa teacher bana.
Yaani ile Marekani ile miezi miwili si nini nini?
Kwanza unajua alivyokuwa kwenye tour yake Marekani bana, kuna maneno mengi sana ameongelewa.
Bwana anateleza.
Lakini kuna watu ambao wametupenyezea taarifa zake kwamba kule ana nyumba bwana.
Ana nyumba Marekani.
Ana nyumba Marekani.
Konde huyo.
Kuna clip alikuwa anapika ugali, sio mlikutana nayo ile.
Nimeiona ile.
Ile clip bwana anambia pale ndo nyumbani kwake.
Bwana.
Sio hotelini. Kwa sababu hotelini huwezi kwenda kufika ukapika ugali bwana. Hoteli za Ulaya, kwa wale ambao wameshaenda enda Ulaya, kwa sababu tunasafiri sana, tunajua bwana kufika Ulaya kila kitu kinaandaliwa. Kwa bana ile nyumba yake mpya.
Harmonize ana nyumba Marekani.
Ana nyumba, sio nyumba, sema nyumba Marekani.
Manyumba.
Kuna huyu bwana anasema oh, mimi Tanzania na nyumba 80 na nyumba 100, ila kule ana nyumba bwana.
Hana.
Blaza, ile nyumba yake ya South Africa kumbe sio ya kwake.
Sio yake.
Aye.
Sasa Harmonize sasa ndio hatari sasa hivi.
Afu aongei, yani kitu kizuri ni kwamba Harmonize haongei.
Haongei, kimya kimya.
Oh, mimi na nyumba South Africa, mimi na nyumba sijui yuko Marekani. Oe, South Africa mama umesikia ameenda lini?
Basi inawezekana Harmonize akawa na hela kumzidi hata yule.
Hiyo sio nikupe list ya hela afu kwambia Harmonize ngapi? Hutaamini. Kwa sababu unajua kuwa na nyumba Marekani sio swala dogo ujue.
Marekani sio poa. Kwanza mpaka upate kibali cha kupata nyumba, mtu ambaye sio raia wa kule.
Marekani sio raia, yani afu unaruhusiwa kupika ugali Marekani nyumbani kwako. Afu unasema upo guest, sijui upo hotelini. Hoteli gani bana?
Nyumba yake ile bwana.
Bana, mimi naonea huruma sana upande wa pili. Tutaje baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye hii album. Ngoma ya kwanza kabisa inaitwa Single, yupo Harmonize peke yake. Ya pili inaitwa Always. Kuna ngoma ya tatu yupo na Naira Marley inaitwa Mood, na ngoma ya nne inaitwa Serious Love, yupo peke yake pia. Ngoma ya tano yupo na Sholo Mwamba, ngoma inaitwa Kamaliza. Kumbuka hii ni singeli tamu sana, singeli ambayo ukisikiliza kama usipocheza utatikisa mguu, kama sio mguu basi hata roho itacheza. Lakini ngoma ya sita inaitwa Sandakalawe, yupo na Busiswa. What Do You Miss yupo na Angela, hii ni ngoma ya saba. Muziki ngoma ya nane yupo peke yake, lakini pia kuna Turn Up.
Hivi Busiswa ni yule South Africa yule
Busiswa yupi unamsemea wewe?
ambaye kama sikosea leo kufanya ngoma na RAYVANNY yule.
Busiswa ambaye yupo kwenye hii ngoma, yule msanii wa nje. Afu unajua Busiswa ana maisha mazuri sana.
Busiswa ni mwanadada fulani hivi ambaye yuko vizuri, ni msanii mkubwa sana.
Yaani msanii mkubwa. Kwa hiyo Busiswa kuingia kwenye hii ngoma, kwenye hii album nazungumzia, Imekuwa ni kitu big sana sana sana. Lakini pia kuna ngoma inaitwa ngoma ya 10 inaitwa Usia. Kumbuka nimekutajia ngoma 10 na hizo ni 5 peke yake.
Sasa hiyo Usia sasa.
Usia bana.
Ukisikiliza Usia wa Tembo.
Usia bana, Usia humu ndo amewataja watu wengi sana. Yaani humu Usia
Yaani hapo ndo ametaja vitu vingi kweli kweli.
vitu vingi sana. Lakini ngoma ya 11 inaitwa Mdomo, ipo na Ibra. Hii ni ngoma fulani ambayo naamini kabisa ukisikia wewe ambaye unapenda mambo ya Uswahilini utanielewa sana, kwa sababu Mdomo imekuwa imego viral na kwa sababu ipo na Ibra, na kama tulivyozungumzia mwanzoni, Ngovi Tz alizungumzia kwamba Ibra amekuwa ni msanii ambaye anafanya vizuri. Kumbuka watu wengine hawaendi Ulaya, wakienda Ulaya peke yao, lakini Ibra ameweza kwenda Ulaya kwa tour ya Harmonize. Lakini pia ngoma ya 12 inaitwa Sorry, na ngoma ya 13 inaitwa Wishes, ngoma ya 14 inaitwa Dunia. Lakini pia
Sorry ndio ile waliokuwa wanasema kwamba ameomba msamaha Sara.
ameomba msamaha. Sio anasema kwamba Blaza mbidi aombe msamaha.
Ameomba msamaha kweli. Na Sara bwana amepata taarifa amemsamehe, lakini amesema nimemsamehe lakini hatuwezi kurudiana.
Hamna, watarudiana. Kwani Sara si mzungu? Wewe sio nyumba mpataje huko Marekani? Narudi pale pale. Oya Sara muache bana.
Au huko chini kwa chini hiyo inaitwa.
Kuna comment hapo watu wanaelewa. Ngoma ya 13 ita Wishes, ngoma ya 14 ita Dunia. Hii Dunia bana, ambacho nimependea ni amezungumzia vitu vingi sana. Amezungumzia kwa nini vitu vizuri vitu vizuri ni dhambi. Alizungumzia pesa, akazungumzia wanawake wazuri, magari mazuri, na kweli dunia ukisema uifuate huwezi kusurvive.
Moja kati ya nyimbo nzuri sana ambazo zipo kwenye albamu ya Harmonize.
Sana na inaelezea vizuri sana kwa sababu Dunia imekuwa ni ngoma ambayo inaelezea uhalisia, na Harmonize amekuwa ni mtu ambaye amepitia vitu vigumu sana, kwa sababu alipotoa albamu yake ya kwanza akasema ametoa kwa sababu ana upepo ametoka upande wa pili, lakini sasa hizi amekuja kutoa High School. Ngoma ya 16.
Kwanza kabla tujaenda kwenye ngoma ya 16, nilimsikia Harmonize akisema kwamba wimbo wa Dunia ni wimbo ambao aliwahi kumsikilizisha baba yake.
Na akapewa zile blessing.
Baba yake, mzee wake yani. Akwambia mzee wake alivyosikia nyimbo alilia sana. Kusikia vitu ambavyo Harmonize ameviimba mle ndani.
Yani
Alilia kwa sababu aliona jamaa ameimba vitu ambavyo
amezungumzia vitu vingi, unajua. Vipo na vinatesa.
yani vya maana, kwa sababu amezungumzia kwamba pesa, ukiwa na pesa ni shetani, mademu ni shetani, magari ni shetani,
Ukiwa na magari mazuri shetani, Oya, ukiwa una hela unaambiwa ni shetani, shetani.
mivinyo nini ni shetani. Sasa jamani.
Kwa tufanyaje? Oya, Ukirudi kijijini, oya, amfanya ushetani mjini, Maisha yamemshinda.
Sasa tufanyaje? Ni shetani. Ni shetani. Sasa tufanyaje? Anakwambia mzee wake alivyosikia hii nyimbo ya Dunia Alitoa chozi kweli kweli, kuona da, mbona kijana anaimba vitu ambavyo kama vina ukweli hivi, amefikiria gani?
Alitoa chozi.
Anakwambia Harmonize, nikitafakari dunia mpaka na data.
Oya.
Yaani ana data, anatafakari mpaka ana data.
Oya. Kwenye comment yako hapo chini usahau kutuambia ni ngoma gani ambayo unaielewa sana. Ngoma ya 16 inaitwa Mtaje. Mtaje imekuwa ni ngoma ambayo watu hawakutegemea Harmonize kama atabadilika hivyo. Lakini ngoma ya 17 inaitwa Influencer. Influencer ni mtu ambaye ana ushawishi. Kwa influencer ni ushawishi. Na Harmonize tumeona amekuwa na ushawishi mkubwa sana. Ameweza kuwashawishi watu wengi sana wakae vizuri na wafanye mambo yao vizuri, kwa sababu ameweza kuwainua vijana mtaani, na wanaomkumbuka Harmonize vizuri alikuwa ni machinga wa Kariakoo huko katikati anahangaika, lakini alikotokea ametokea Tandahimba huko. Amekuja kuwa inspire vijana wengi sana. Kwa amekuwa ni influencer na amewafanya vijana wengi wakae vizuri. Hii ni ngoma ya 17, lakini ngoma ya 18 yupo na Sarkodie. Sarkodie sio Mtanzania, nikukumbusha wewe ambao unasikiliza. Huyu ni mtu kutoka West Africa, na Sarkodie ana flow kali sana.
Nyama sana yule.
Sana sana sana. Na ngoma ya 19 inaitwa One Question, maana yake ni swali moja tu. Ili swali ameulizwa nani? Na kama unakumbuka vizuri, Ngovi Tz alikwambia kuna sehemu ametajwa chui, kuna sehemu ametajwa simba. Na huyo simba kibona tembo anakimbia. Hii one question anachimba.
Anachimba.
Oya, lazima achimbe. Hii one question unahisi ni swali ameulizwa nani? Lakini ngoma ya mwisho na 20 inaitwa I Can't Stop, kwamba siwezi kusimama. Unajua Wewe Harmonize anakuambia siwezi kusimama. Hii ngoma ni ngoma kali sana. Imekuwa ya mwisho, haimaanishi sio nzuri. Ni ngoma nzuri. Nikumbushe tu kwamba kwa saizi Harmonize kwa YouTube ana jumla ya subscribers karibia milioni 3. Yaani ni milioni 2 na laki 8 huko.
Anakimbiza. Ni moja kati ya wasanii ambao wana subscribers wengi sana Afrika.
Anakimbiza sana. Na ukijaribu kuangalia kuna wasanii wengi wa muda mrefu hawana subscribers yao mpaka saizi, na kuna wasanii wengi ambao pia wamekuja tunaona kabisa subscribers wao ni 700,000, 800,000, lakini kumbuka Harmonize saizi anakimbia milioni 3 na kibongobongo kupata subscribers hao sio like kazi ndogo, kwamba inamaanisha ana mashabiki wengi pia wa nje, na ndio maana tumeona ngoma zake zinaweza kwenda.
Kweli. Yeah.
Na album ya High School bana, imekuwa ni albamu ambayo ina blessing sana kwa sababu ina ngoma nyingi nzuri, ina utofauti wa maisha na upatikanaji wake imekuwa ni Boomplay, lakini kwa YouTube zimeanza kupostiwa ngoma moja moja, ngoma moja moja sana. Naamini wewe ambaye unatusikiliza sasa hizi utakuwa umetuelewa vizuri sana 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 sana. Na nakwambia the High School album ni full EP from the Harmonize Loud Now worldwide, the different stories streaming album in here, so you can stream and download ukatupata direct. Kwa hiyo uchambuzi wake tumekupa vizuri kwenye ngoma zote 20, na nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe usisahau kusubscribe. Wale ambao wanatamani kujua ngoma moja moja uchambuzi wake, nikukumbushe subscribe. Kuanzia baadaye tutakuletea uchambuzi wa ngoma moja moja, hiyo single, hiyo Always, hiyo Naira, umjue Naira Marley ni nani na kwa nini ameshirikishwa, lakini kuambie nani ameproduce kwenye hizi ngoma.
Yeah. Yeah.
Maproducer wapo wengi sana, ambacho amefanya Harmonize ameweza kuwachukua watu wengi sana.
Wengi.
Kuna mtu kama
Na wapo maproducer ambao pia ni wageni kwenye industry, yani bado majina yao bado sio makubwa, lakini Harmonize ameweza kuwaamini na kufanya nao kazi.
ni yeah, tumeona kwenye baadhi ya mixing amfanya Yankees Moriento. Huyu ni mtu ambaye na the mixing killer, wengi wamemzoea kama hivyo na amefanya vizuri. Lakini pia kuna Singeli amewaweka wale watu ambao wanafanya mziki vizuri sana lakini hawajaweza kwenda kujulikana. Na ndio maana kuna ngoma inaitwa Influencer, kwamba inamaanisha kabisa yeye anawapandisha watu wengi sana. Ambacho nampenda pia humu, video zake zipo tayari. Mimi nimpata baadhi ya kuona video kadhaa na directors ambao wamefanya ni wa kibongo na wamefanya vizuri sana. Natamani kutoa shout out kwa wale madirector ambao wametoa baadhi ya ngoma, lakini naamini itakuwa ni siri. Video zake zimetoka, tumeanza na audio. Uchambuzi wa video nikukumbushe tu utakuja. Top Level TZ ni sehemu ambayo unapata taarifa nyingi sana. Taarifa za michezo utazipata hapa, burudani, muziki, lakini lifestyle, maisha kawaida, zile story kale ambazo unataka kuzipata ni sehemu moja tu, namaanisha Top Level TZ. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Mimi ni Masai mfupi, nilikuwa na aha, mbona jina sijasikia vizuri?
Ngovi TZ. Ngovi TZ.
Au unaogopa upande wa pili bwana, ushawasema sema ukashindwa kuongelea?
Hamna. Hamna bwana, ni Ngovi TZ. Unaweza kunifuata kwenye Instagram pia uka ni follow pale tuweze kwenda sawa zaidi. Yeah.
So tukutane tena baadaye baadaye kwenye uchambuzi mwingine. So usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment.